Maji, serikali ya kaunti ya Busia imenufaika na msaada wa vifaa vya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kutoka kwa kamati ya dharura ya bodi ya kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo. Mwandishi wetu Robert Malala alichukua muda wake mwafaka na kuikamilisha ino taarifa.
Kulingana na Polycarp Igathe ambaye amezungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya kupambana na maambukizi hayo, vifaa hivyo vimegharimu bodi hiyo shilingi milioni 237,218. Vitasaidia wahudumu wa afya ambao wanashughulikia wagonjwa wa COVID-19.
This consignment you see behind you is consignment number 1. It has been procured for 237 million shillings and it's being distributed in 68 public hospitals that are of high priority. Our networks can only leverage one thing, that is to bring protective personal equipment, which we call PPE, to the frontline angels, our doctors, our clinicians, our nurses, the staff and workers of all our health hospitals. Rarely do people stand up and choose to put their lives on the line, their lives on the line on behalf of others.
Akiongea katika hospitali ya rufaa ya Busia wakati wa kupeana vifaa hivyo, Igathe aidha amefichua kuwa vifaa hivyo vimetengenezwa hapa nchini, hivyo basi kunufaisha Wakenya kwa kupeana nafasi za ajira.
You have checked the quality of what we are presenting here today. It has even passed the standard of the British standard and the American standard. This is global stuff that we are presenting. But the best part is to say that we are going to be presenting equipment, some manufactured in Nairobi, some manufactured in Nakuru, some manufactured in Kitui, and what a blessing. We always pray in our national anthem that plenty be found within our borders, and indeed plenty has been found. That not only are we giving personal protective equipment for doctors, we have gone ahead because 60% of our bank, the people who bank with us are micro, small, medium enterprises. We have gone ahead and accommodated them.
Kwa upande wake, Dr. David Mukabi ambaye ni mshirikishi wa kamati ya kupambana na corona kaunti ya Busia pamoja na afisa mkuu wa afya kaunti hiyo Dr. Isaac Omeri wamesisitiza kuwa idadi ya maambukizi ya virusi hivyo katika kaunti ya Busia inazidi kuongezeka kila kuchao. Hivyo basi kuwepo na umuhimu wa kuongeza idadi ya vitanda na vituo vya kushughulikia waathiriwa.
Out of the 574, we've managed to handle 525 within our facilities in the county, that is at Alupe, and also the Agricultural Training Center. And out of the cases that we've been handling, 225 have recovered and have been discharged home.
Busia County, as we have heard, we are one of the counties that has been greatly been affected by COVID-19. We expect that we are going to get more cases. So as a team, we have agreed that we are going to raise our bed capacity through bringing on board all other hospitals. We have Teso North, where we are aiming to put 30 beds. We have got Nambale Hospital, where we are also aiming to get another 30 beds. Sio Port Hospital, another 30. Port Victoria 24, Bunyangu 30. With all this, we expect to come up to a figure of 402.
Naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mulomi amepongeza bodi hiyo kutokana na msaada huo, japo amefichua kwa swala la matrela lingali changamoto kubwa kwenye juhudi za kupambana na virusi hivyo.
Our main challenge has been the fact that we have had a lot of infections related to the fact that we are a transit point. In Busia, by the way, Honorable Igathe, we transact business in Malaba, a minimum of 1,000 trucks a day pass through either way, delivering goods or bringing goods into the country. In Busia, a minimum of 500. So 1,500 trucks with about 3 people per each truck means we are handling 4,500 people every day. So today, we want to appreciate your support. We want to encourage you. Equity has been with us before, and it's been with us and up to today. You have supported our children to go to school, and many of our children have actually already acquired degrees and even other higher states of higher learning.
Huku haya yakijiri, kaunti ya Busia kufikia jana ilikuwa imesajili visa 574 vya watu ambao wameathiriwa na virusi vya korona. Hivyo basi ni changamoto kwa wahisani wengi zaidi kuingilia kati na kuweza kuleta msaada kama huu ili kuhakikisha kwamba vita dhidi ya maambukizi ya COVID-19 vinakabiliwa ipasavyo. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala, nikazungumza naye pale baadaye akanifahamisha bwana kunkunya mvua kweli kaunti ya Busia, ndo manake kavalia jaketi nzito akifanya shughuli yake ya kila kuchao. Tuachane na taarifa kidogo ambayo inafungamana na swala la korona, mtazamaji.